Very expensive. But one thing that stands out across is that when you commit, when you get yourself in something, payment of that insurance is usually a problem. It takes time. Nobody complains. But here is one. Transport sector leaders are demanding for insurance reforms for fairer claim processes, arguing that the current system is unfair. Now, by the national CEO of the Federation of Public Transport Sector, Gushen Muchiri, during a meeting held in Narok County, they emphasized that the insurance claims require thorough investigations, which often take longer than the court allows. They are now claiming that the restructuring of insurance regulations through an act of parliament to ensure more efficient and just processes.
Hii serikali yetu ijue ya kwamba hii maneno ya small claims court ilikuwa maneno ya watu kuitishana madeni yao. Hiyo itolewe, maneno ya insurance itolewe kwa hiyo maneno ya small claims court, kwa sababu over 50% yenye hizo claims ni fraudulent. Pia tunasema ya kwamba saa hii unapata watu wanaleta kesi baada ya miaka 6. Tungependa hiyo ikue ipunguzwe hadi siku 90 unless mtu alikuwa ako amelazwa hospitalini, ndio hata insurance companies ziweze kujipanga na kupanga mahesabu yao ndio waweze kulipa zile claims zinawakumba. Kwa nini niwe na insurance cover alafu nipelekwe kotini? Kazi ya insurance ni gani? Kwa hivyo tunasema we are demanding that serikali either ituambie tuache kuweka insurance ndio kesi ikikuja tushtakiwe, ama tuweke insurance na kesi zote ziende kwa insurance.
Kama wana matatu tunashangaa mara nyingi kwa nini gari zetu zinafikiwa, sisi wenye matatu tunafikiwa, na pale wakati unakata insurance unaambiwa don't carry the liability, liability inachukuliwa na mwenye insurance, na baadaye kidogo tunarudi kukuta tunafuatiliwa. So tungeomba serikali iweke mkazo kwa watu wa insurance, waongeze kwamba hao ndio watakuwa wakistakiwa, ile hali si watu ya matatu.
The National Construction Authority has leased 6.4 acres of land where construction of modern center of construction.